Serikali ya Tanzania pamoja na kuwachukua Watanzania hawa na kuwapeleka nje, kwa upande wa pili tunafungua milango ya fursa kwa wengineo ambao wako mtaani hawana kazi. Kwa nataka niwahakikishieni, shughuli yetu sisi kama Tanzania ni kuwasaidia watu ambao hawana kazi. Kama serikali jambo hilo tunalifanya na ni mkakati wa serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba vijana wote ambao wako mtaani, ambao wamesomeshwa na fedha za Watanzania, wanapata fursa za kufanya kazi. Na sisi kwetu kupitia initiative kama hizi ni kuendelea kufungua milango, na tunataka tuhakikishieni Watanzania tutaendelea kufanya hivi kwa kufungua fursa hizi, na kama mnavyojua, anapoondoka mmoja tunatengeneza fursa ya watu wengine, na hilo ni jambo ambalo linaendelea na tutaendelea kufanya hivyo ili kuwawezesha Watanzania katika maeneo mbalimbali. Lakini pamoja leo pia nataka niwahakikishieni katika kutekeleza mikakati hiyo, serikali imeendelea na mpango wa kuandaa Watanzania kuwa na ujuzi stahiki ili kuwawezesha kumudu ushindani katika soko la ajira za kimataifa. Hii ni moja ya mkakati wetu kama serikali kutengeneza watu wenye uwezo wa kushindana kimataifa. Serikali ya Tanzania pamoja na kuwachukua Watanzania hawa na kuwapeleka nje, kwa upande wa pili tunafungua milango ya fursa kwa wengineo ambao wako mtaani hawana kazi. Kwa nataka niwahakikishieni, shughuli yetu sisi kama Tanzania ni kuwasaidia watu ambao hawana kazi. Kama serikali jambo hilo tunalifanya na ni mkakati wa serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba vijana wote ambao wako mtaani, ambao wamesomeshwa na fedha za Watanzania, wanapata fursa za kufanya kazi. Na sisi kwetu kupitia initiative kama hizi ni kuendelea kufungua milango, na tunataka tuhakikishieni Watanzania tutaendelea kufanya hivi kwa kufungua fursa hizi, na kama mnavyojua, anapoondoka mmoja tunatengeneza fursa ya watu wengine, na hilo ni jambo ambalo linaendelea na tutaendelea kufanya hivyo ili kuwawezesha Watanzania katika maeneo mbalimbali. Lakini pamoja leo pia nataka niwahakikishieni katika kutekeleza mikakati hiyo, serikali imeendelea na mpango wa kuandaa Watanzania kuwa na ujuzi stahiki ili kuwawezesha kumudu ushindani katika soko la ajira za kimataifa. Hii ni moja ya mkakati wetu kama serikali kutengeneza watu wenye uwezo wa kushindana kimataifa.
Katika wizara yetu na katika idara ambayo mimi naiongoza ya diaspora, kuna desk maalum pale kwa ajili ya diaspora kutoa taarifa, kujibu maswali yao na kuwasaidia pale ambapo inawezekana. Lakini ukienda kwa upande wa NIDA kuna desk kule rasmi kwa ajili ya diaspora. Pia ukienda ya TIC nako kuna mazingira kama haya. Huu ni upendo wa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu kwa raia wake, kwamba wasiwe wanahangaika. Wanachokifanya hapa kina faida kwa pande zote mbili. Michango yao ina faida kwa familia zao wao kama Tanzania, lakini pia kwa nchi kama nchi. Na ndio maana serikali imeweza kujihangaisha hivi kuwezesha hayo mazingira yawe vyema, yawe vizuri kwa ajili ya Watanzania hao.
Tunatambua wauguzi ni chombo pekee katika huduma ya afya kinachofanya kazi kwenye mchakato wa wagonjwa zaidi, na kuna uhaba wa wauguzi mahospitalini, iwe ni serikalini au private, lakini ofisi yako haikuona kikwazo wauguzi hao wasiondoke, ikaruhusu mchakato ukafanyika, wakaondoka. Hao wauguzi waondoke ili wengine waajiriwe. Tunashukuru sana. Tunaahidi sisi wauguzi tuendako tutafanya kazi kwa weledi, kuzingatia maadili yetu ya kazi, tutakuwa mabalozi wema.